Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ngoma bado inazidi kuwa ngumu kwa mbunge Paulina Gekul. Muda huu tumefikiwa na taarifa zinazosema mbunge Paulina Gekul ashukiwa vikali na mahakama kuu, yaani mahakama kuu yamshukia vikali mbunge Paulina Gekul kufuatia kile ambacho kilitokea, ambapo nafahamu ya kwamba mbunge Paulina Gekul alikuwa akishitakiwa mahakamani na baadaye DPP, yaani mkurugenzi wa mashtaka nchini, kwenda kupeleka ombi la kufuta kesi iliyokuwa ikimkabili mbunge huyo Paulina Gekul. Sasa muda huu habari ambayo imetufikia ni kwamba Paulina Gekul ameitwa na mahakama kuu kujibu kesi yake kufuatia kile ambacho kilitokea na DPP kwenda kuomba kesi ya Paulina Gekul iondolewe mahakamani. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unafahamu ya kwamba zilianza kama skendo zilizokuwa zikimkabili mbunge huyo Paulina Gekul pindi akiwa waziri wa katiba na sheria, ambapo skendo hizo ziliweza kukua na kuzuka na kuwa kubwa katika sehemu mbalimbali nchini, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo mwanzoni mbunge Paulina Gekul alikuwa akituhumiwa na kijana Hashimu Ali, ambaye kijana huyo alikuwa akidai ya kwamba alifanyiwa unyanyasaji na mbunge huyo kwa kuingiziwa chupa makalioni ama sehemu za haja kubwa, kitendo ambacho wanaharakati mbalimbali wa haki za binadamu na wanasiasa mbalimbali waliweza kukilaani na kusema ya kwamba hicho kitendo sio kizuri kwa sababu ameonesha kufanya unyanyasaji kwa kijana huyo, kitu ambacho sio sawa. Sasa jambo hili lilikwenda likawa kubwa, kitendo ambacho pia kilipelekea ama kilimfanya Mheshimiwa Rais kuweza kumuondoa Paulina Gekul katika nafasi ya unaibu waziri wa katiba na sheria, na hivyo akasalia kuwa mbunge wa kawaida na sasa anaendelea kuwa mbunge. Kesi ikawa imepelekwa mahakamani na mawakili akiwemo Peter Madeleka, wakiwa ni mawakili wanaomsimamia kijana Hashimu Ali. Kesi ikawa imekwenda imekwenda, lakini cha kushangaza zaidi ni pale ambapo DPP, yani mkurugenzi wa mashtaka nchini, kupeleka ombi la kufuta kesi mahakamani, na kweli kesi ya Paulina Gekul ikawa imeondolewa mahakamani, kitendo ambacho kilizua gumzo, kiliibua hisia mseto na maswali mengi sana sana sana, huku watu wengi wakionesha kuchukizwa na viongozi ambao wamekuwa wakinyanyasa watu kwa sababu tu kwamba wao wana nafasi fulani fulani ama wanafahamiana na watu fulani fulani wakubwa ndani ya serikali. Hapa watu wakaenda mbali zaidi na kumtaka kijana Hashim Ali aweze kumwachia Mwenyezi Mungu jambo hili na aweze kumshtakia Mwenyezi Mungu. Lakini hapa hapa pia wakati watu wanamwambia ya kwamba Hashim Ali hana ubavu wa kupambana na mbunge Paulina Gekul kwa sababu mbunge huyo ana misuli, basi Hashim Ali wakati anamshtakia Mwenyezi Mungu jambo hilo, tulipata kuona mawakili wa kijana huyo wakisema ya kwamba hawatoweza kukatia tamaa jambo la kijana huyo, watakwenda hata mahakama za juu zaidi, hata mahakama ya Afrika, ili kusudi kijana huyo Hashim Ali aweze kupata haki yake. Lakini mambo yamekwenda, tunaona hayajakwenda hivi hivi mpaka sasa imefikia hatua ya kwamba Paulina Gekul sasa tunapata kuona leo tarehe 28 Paulina Gekul ameitwa na mahakama kuu kujibu kesi yake. Habari kamili inasema: Dar es Salaam, Mahakama Kuu masjara ndogo ya Manyara wilayani Babati imepanga kusikiliza rufaa ya kesi ya jinai dhidi ya mbunge wa Babati mjini Paulina Gekul Machi 18, 2024, yaani mwezi wa tatu tarehe 18 mwaka 2024. Inaonyesha ya kwamba mawakili wa kijana huyo Hashim Ali hawakukata tamaa na badala yake kwenda kukata rufaa mahakama kuu dhidi ya mbunge Paulina Gekul, ambapo unafahamu ya kwamba DPP alikwenda na kupeleka ombi la kufuta kesi iliyokuwa ikimkabili mbunge huyo Paulina Gekul, kitendo ambacho kilifanya mawakili wa kijana huyo kutokukata tamaa na kwenda kukata rufaa mahakama kuu. Sasa unaona hapa mbunge Paulina Gekul bado ngoma inazidi kuwa ngumu kwa upande wake. Ni kwamba bado Hashim Ali pamoja na familia yake hawajakata tamaa, hawajataka kumpatia Mwenyezi Mungu mzigo mzito. Taarifa inaendelea kwa kusema rufaa hiyo imekatwa na aliyekuwa mfanyakazi wa mbunge huyo Hashim Ali anayemtuhumu mwajiri wake huyo wa zamani kumfanyia ukatili, akimtuhumu kuwaelekeza vijana wake kumvua nguo na kumwingiza chupa ya soda katika njia ya haja kubwa. Akizungumza na Mwananchi Jumamosi Januari 27, 2024, wakili wa Hashim Ali Peter Madeleka amethibitishia kuhusu wito huo. Gekul ambaye kabla ya kuibuka kwa tuhuma hizo dhidi yake alikuwa naibu waziri wa katiba na sheria. Jumamosi Januari 27 mwaka 2024 alipozungumza na Mwananchi Digital kwa simu kuhusu hilo, amesema hajaipata hati hiyo. Pia amehoji inakuwaje nyaraka za mahakama zinawahi kupatikana kwenye mitandao wakati mhusika hajaipata? Mimi sijapata brother, kaka. Najua mambo ya mahakama yana taratibu zake. Inakuwaje nyaraka za mahakama zinawahi kwenye mitandao kabla mhusika hajaipata? Kwa hiyo sifahamu chochote, amesema mbunge Paulina Gekul. Katika rufaa hiyo ya jinai namba 577, Hashim anapinga uamuzi wa mahakama ya wilaya ya Babati kuifuta kesi yake aliyokuwa amemfungulia mbunge huyo. Katika rufaa hiyo ya jinai namba 577, Hashim anapinga uamuzi wa mahakama ya wilaya ya Babati kuifuta kesi yake aliyokuwa amemfungulia mbunge huyo kufuatia taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka DPP ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hiyo. Kwa mujibu wa hati ya wito wa mahakama hiyo kwa Gekul iliyosainiwa na naibu msajili wa mahakama kuu Januari 18 mwaka huu, ambayo Mwananchi imeiona nakala yake jana, rufaa hiyo imepangwa kusikilizwa na Jaji Stephen Magoiga. Fahamu kwamba siku ya Machi 18, 2024 saa 3 kamili asubuhi imepangwa kwa ajili ya usikilizwaji wa rufaa iliyokatwa na mrufani katika kesi iliyotajwa hapo juu, Hashim Ali, mbele ya Jaji SM Magoiga. Inasomeka hati hiyo kwa tafsiri isiyo rasmi. Hatua hiyo ya kupangwa kusikilizwa kwa rufaa hiyo imekuja huku DPP Sylvester Mwakitaru akiwa ameshaweka msimamo wake kuwa kesi hiyo ilifunguliwa kimakosa, hivyo yeye ndiye mwenye dhamana na hajashindwa kufungua upya kesi hiyo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, sasa unapata kuona ya kwamba ngoma bado inazidi kuwa ngumu kwa mbunge Paulina Gekul. Kuhusiana na habari hii, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa muda wako, na nikukumbusha ama nikusihi endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.